Okay, hii ni mara baada tu ya kutamatika kwa mchezo mkali ambao ulikuwa unapigwa hapo uwanjani Simba dhidi ya Ihefu FC. Nilikutana naye mwanzoni kabisa tukazungumza na wewe ukayasema. Ipi tafsiri ya mchezo wako? Umeuonaje?
Nilikwambia Ihefu wana timu nzuri, lakini bado hawana level ya kufanana na Simba. Umeona mbinu za dakika 20 zilitosha kuwamaliza. Na ile haiji bahati mbaya, ule ni mkakati inapatikana mazoezini kwamba tuendeni dakika 20 tukamalize mchezo. Umeona dakika 20 mchezo ulikuwa umekwisha. Ni kwa sababu Simba ni level nyingine. Alafu Ihefu mimi nimewashangaa kidogo. Yaani nahisi hizi sifa walizopata siku za karibuni, wamesajili vizuri, timu imekuwa nzuri na hisi zimewalevya. Wakajihisi labda wako sawa na Simba. Lakini kiukweli wamefanya makosa makubwa sana kuja kuanza kupishana na Simba. Na kwa sababu kwenye hii nchi ya Tanzania haipo timu yoyote kwenye hii nchi ya kucheza na kupishana na Simba kwenye mpira.
Hakuna.
Haipo. Hata baba zao huwa wanapaki basi wanavizia. Ukibishana na Simba mnacheza mpira umekwisha. Nchi ya Tanzania hii, narudia, haipo timu ya kutoka kacheze mpira na Simba wapishane. Haipo. Hata hao baba zao nakatazame mechi watakuja Nenda ukaangalie mpira tarehe 16.
Baba zao akina nani sasa? Wale wa tarehe 16 ndio baba zao.
Utaona wanakuja wanakaa nyuma, alafu wanavizia. Wanavizia Simba acheze, wanaokota wanakimbia.
Wanaogopa au?
Haipo timu ya kukimbizana na Simba kwenye hii nchi ya kucheza mpishane na Simba. Haipo.
Kwa sasa hii performance iliyoonyeshwa leo na kikosi na mchezaji mmoja mmoja inawapa asilimia kubwa ya kuwaweka pazuri dhidi ya mchezo wa kimataifa Wydad.
Wydad hiyo ni level nyingine. Level kubwa sana. Yaani tukijaribu kuchukua mchezo wa Ihefu au wa tarehe 16 ulinganishe na mchezo wa Wydad, kwa kweli sio sawa. Wydad kuna mbinu zake, kuna taratibu zake, game approach yake, falsafa yake ni tofauti kabisa. Na kwenye hii nchi narudi na kingine hiki. Hizo falsafa, hiyo game approach kwenye hii nchi ya Tanzania.